Town, Sierra Leone. Issue sio Diamond kwenda kuperform kwenye hii club ya Chapter 1. Issue ambayo imezua mijadala mitandaoni ni bei ya viingilio ya hii show ambayo inaenda kufanyika kwenye hii club. Hii club kama nilivyokuambia ipo jiji la Freetown, coast yani beach. So sehemu watalii wanaenda wengi sana, kama Zanzibar vile pale Stone Town. Sasa kwenye hii show ya Diamond ambayo ataifanya tarehe ngapi? Ataifanya tarehe Disemba 19. VIP ambayo VIP 1, yani VIP kubwa ambayo ndio yani VIP kama huku unakuta mtu anasema VIP meza sio milioni 1. Sasa VIP ni milioni 12, dola 5,000 kwa mtu mmoja. Ina maana table fee kwa mtu mmoja ni 250,000. Table fee, yani hii table fee ndio dola 1,000 mpaka dola 5,000. Ina maana milioni 2.5 mpaka milioni 12. Then VIP ya chini yake unajua anacheka nini? Haya ni maajabu. VIP ya chini yake dola 1,000. Dola 1,000 unajua sasa ni shilingi ngapi? Ukienda kuconvert sasa hivi kwa thamani ya hela zetu za Kitanzania ni more than 2.4 million. Then regular, sisi tunajua regular unaambiwa 5,000 show zetu za wasanii Tanzania elfu ngapi? Sasa kuna kitu nikitaja hizi bei, kuna kitu nataka tuongee. Regular ni dola 100 ambayo sasa na 240,000, 50,000 hivi. Kwa msanii wa Kitanzania, kwa wewe unavyohisi, kiingilio kikubwa ambacho anatakiwa kuchaji watu ni shilingi ngapi? Nakumbuka show ya Diamond alifanya na Zuchu ilikuwa ya Ramada pale. Kiingilio kikubwa ilikuwa ni regular, ilikuwa kama 100,000, ilikuwa 100,000, 150,000. Hiyo ni regular, ni kiingilio cha chini ilikuwa 100,000. Na watu walilalamika sana kiingilio kikubwa Tanzania. Na huyu msanii anatoka Tanzania. Je, Mtanzania ana uwezo wa kutoa milioni 2 kwenda kutazama show ya msanii? Tuseme sio wa nje au tuseme sio wa Tanzania, msanii kutoka nje. Msanii gani huyo? Labda kwamba Mtanzania akatoa milioni 5 anaenda kuangalia show ya msanii. Kikweli hii ni issue ambayo mimi imenivutia, siwezi kusema imenishangaza.